Kwanza kama Gardner amesema hivyo, anamnyima uhuru mwanawe, ampe freedom. Kila mtu ana kitu kwa mtu anachokipenda. Hata wewe una kitu chako kwa mtu wako unachokipenda. Sasa kama utapenda kitu chako kwa mama mwenye miaka 80, wakutoe huko kwa sababu tu yule ni mtu mzima?
Sio masiara, Gardner amesema kweli, anataka mwanae awe na binti, awe na mtu wa umri ambaye atamlea. Wewe hilo unaliona ni tofauti au likoje?
Yeye anataka mwanawe, yeye anataka. Je, mwanawe anataka nini?
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo ni vipi? Hill game leo bwana, moja kwa moja tunaweza kusema imetembea mitaa fulani hivi. Mzee wa Club leo nimetembea mpaka mitaa ya uwanja wa Kines kwa chini na nini na hivyo mpaka huku tumefika, tumepenya penya. Asante sana pia kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Leo bila shaka ni kidogo usiku usiku, lakini tumemtembelea Sister Fey nyumbani kwake, na moja ya vitu ambavyo tunataka kuvijua ni pamoja na maisha yake anayoishi kila siku na nini, vitu kama hivyo. Jamvi Online TV imepiga kambi mitaa hii hapa. Mimi naitwa Kivumbi, tuwe sote pale mpaka ambapo tutakuwa tunajua nini ambacho tumekipata kwa siku hii ya leo. Nianzeje? Si nisemeje? Lakini niseme heshima yako dada.
Ukisema hivyo mimi nisemeje? Mimi nisemeje?
Hata kusema marhaba.
Sasa kwani usiniamkie, kwani niambie
Basi shikamoo dada.
Marhaba.
Za mwaka mpya.
Njema, alhamdulillah.
Ase, nimeona mara mikoani, mara nini, na maana show zimekuwa nyingi sana dadangu.
Hey, wasanii tunaishi kwa ajili ya show. Show nyingi.
Kule ilikuwa ni show ya nini?
Ni show tu ya mwaka mpya.
Mwaka mpya. Lakini imeenda vizuri.
Sana sana.
Sister Fey, ulikuwa unanyolewa nywele, kuna clip ipo Instagram ulikuwa unanyolewa nywele na shemeji yetu mpya. Pengine na moja maneno ulizungumza pale ni kwamba wivu, usiwe na wivu, usiwe nini. Ile ilikuwaje? Ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni kama michezo ambayo umezoea kucheza?
Ile ilitokea real kwa sababu wakati ile tunajua tulikuwa tunarudi kutoka kwenye show. Nikafika kwenye basi. Sasa nimefika kwenye basi pale Konda. No, sio Konda actually. Yaani wale wanaoandikisha sio matiketi manini manini.
Ndio Makonda.
Ndio Makonda. Akaniambia, Sister Fey, niambia mambo safi. Da, niseme nimefurahi kukuona. Mimi naomba tu uende bure. Ndo akatokea Nero. Akasema aende bure kwani kulikuwa na ugomvi kabisa. Wakagombana. Kwani aende bure? Sio na nini? Nikamwambia hao si mashabiki tu unajua zile. Ah, sawa. Alafu yule konda aliniambia umependeza, yani just like wow. Yaani uko vizuri na hizo nywele zako. Akasema hizi nywele za kutia kiburi, twende kwenye gari. Ndio kuingia kwenye ndani akachukua mkasi. Akaanza kunikata.
Serious?
Serious. Si mbona mnaona nywele zinakatwa?
Wewe baada ya kukatwa zile nywele pengine ulikuwa unahisi vipi? Ni anakupenda sana au nini ulikuwa unahisi pale wakati anakukata zile nywele?
I don't sense for that, but kama alisema wanakushobokea kwa hizo nywele, ngoja nikate. Maybe ni mapenzi. Yeah.
Mwanaume wako wa sasa hivi tunamjua anaitwa, jina lake kidogo linakuwa la Kimarekani Marekani, anaitwa
Yeye anaitwa Ali.
Ali
Hali, lakini jina la kisanaa ndio anaitwa Nero.
Nero.
Yes.
Okay. Nero ni mwanaume wa aina gani kwako kwa sasa?
Ni mwanaume poa, mwanaume anayejali mwanamke, mwanaume asiyetaka kumuona Fey amenuna. Yeah, mwanaume mpambanaji pia.
Mwanaume huyu wa sasa hivi tumezoea kuona lazima upishane naye miaka. Umepishana naye miaka mingapi?
Amenizidi miaka 2.
Amekuzidi miaka miwili.
Yes.
Yeye ndo mkubwa sasa hivi.
Yes.
Kwa sasa hivi una bahati umepata mtu ambaye amekuzidi umri kidogo.
Sio bahati actually, nafikiri ni kawaida tu. Mi hata nikiwa na mtu nimemzidi miaka 20 ni sawa. Mapenzi sio hayamati kwenye miaka, mapenzi yanamata kwamba huyu ni kijana yuko amefikia umri wa mapenzi, anaweza kufanya mapenzi, anaweza kutia mimba, basi hayo ndio mapenzi.
Una watoto wangapi sasa hivi Dafei?
Wengi 11.
Watoto 11.
11.
Wa kuwazaa mwenyewe?
Yeah. Sio wa kuwazaa mwenyewe ila sipendagi kuwabagua. Nalea watoto pia.
Sisi tunataka wa kuwazaa mwenyewe. Unao wangapi?
Hapana. Nikisema hivyo ina maana nimewabagua.
Bado au bado hujabarikiwa?
Nishabarikiwa, lakini sitakagi kufanya hiyo kwamba nina wangapi na wangapi. Wale wengine watajisikia vibaya.
Wale ambao huwa unawapakata wale ni watoto au unaweka kwenye kundi gani? Nimeona kuna kijana unampakata mkubwa kabisa na anasema huyu ni baba, huyu ni mama. Wale unaweka kwenye kundi gani pengine? Ni kwa nini unawalea kinamna hiyo?
Unamsemea Young Stino?
Nafikiri
Yeah, Young Stino ni mtoto wangu kwa sababu ni mtoto ambaye amenifuata kwangu anaomba malezi. Kwa hiyo namchukulia mtoto. Mimi kwangu mtu akija kama mtoto atakuwa mtoto. Akija kama mkubwa atakuwa mkubwa. Kwa hiyo Stino ni mwanangu na ni mwanamuziki kama mjui hilo. Ni mwimbaji mzuri sana. So nakuwa naye hivyo tunapiga picha nini. Siku moja hata kama tunaachia dude lake msiwe mgeni kumuona.
mapenzi na maisha halisi ambayo unayaishi kuna utofauti gani? Sister Fey yupi akiwa kwenye mahusiano na tumezoea kumuona pia kuna kumfuatilia, na kwenye maisha ya kawaida huwa unaishi vipi pengine?
Maisha ya kawaida kwanza, Fey ni mpole. Wasichokijua watu. Mimi nikiambiwa action, I can do anything. Lakini nikishatoka kwenye kamera ni mwingine kabisa. Kwanza huwa sipendi maongezi sana, ni story stories no much. Lakini pia nina heshima sana. Lakini pia mi nafanya kazi. Nafikiri mmekuja saizi mmekuta sipo. Mi ni mfanya kazi. Lakini pia ni mpishi. Lakini pia naongea vizuri na mwanaume wangu. Yaani ni mwanamke tofauti na Instagram. Instagram wanafanya tu kuwatoa watu stress. Nikiwa nyuma ya kamera nakuwa mwanamke kabisa. Tena ni mwanamke ambaye naweza kusema yaani kama watatoka wataitwa wanawake 10. 10 bora. Mimi naweza nikawa namba 1.
Kwa kulea mwanaume vizuri.
Of course kwa kuwa mwanamke bora, kumsikiliza mwanaume, yani kwa kuwa tu mwanamke wa mwanamke, yani kwa kuwa tu mwanamke mwenye mwanaume mzuri na kumfanya awe vizuri. Yes.
Okay, mapenzi unayapa asilimia ngapi kwenye maisha yako wewe?
Nisiwe mnafiki. Na hapa 90%.
Asilimia 90, 10 ndio unafanya vitu vyako vingine, lakini mapenzi asilimia.
Tena haswa nikipenda. Yeah.
Kwa nini umekuwa ukiwa una watu ambao pengine tumezoea tunaita mjini vibenteni, benteni vidogo vidogo, unahisi ndo watu sahihi kwako au huwa unafanya vile kwa maana ipi? Leo tumeona Gardner anamwambia mtoto wake awe na wanaume wakubwa ambao pengine wanaweza wakamlea kwa sababu watoto ni watu wa stress. Wewe kwako liko tofauti, ndo unawapenda wao. Hebu tutoe hii ikoje kwako?
Kwanza kama Gardner amesema hivyo, anamnyima uhuru mwanawe, ampe freedom. Kila mtu ana kitu kwa mtu anachokipenda. Hata wewe una kitu chako kwa mtu wako unachokipenda. Sasa kama utapenda kitu chako kwa mama mwenye miaka 80, wakutoe huko kwa sababu tu yule ni mtu mzima?
Sio masiara, Gardner amesema kweli, anataka mwanae awe na binti, awe na mtu wa umri ambaye atamlea. Wewe hilo unaliona ni tofauti au likoje?
Yeye anataka mwanawe, yeye anataka. Je, mwanawe anataka nini?
Atapata ya baba.
Mwanawe anataka nini? Yaani sio tu kufuata maneno ya baba, lakini je, choice yake ni nini? Yaani nifuate maneno ya baba yangu alafu nikapate shida na moyo wangu? Haiwezekani. Mimi nafuata moyo wangu. Kwa hiyo lazima tuachwe tuwe na freedom ambayo tuko nayo Tanzania. Kitu gani unapenda? Kuwa nacho hicho unachopenda. Yes.
Tumeona kwamba kipindi fulani kwenye moja ya interview zako uliwahi kusema unampenda sana Diamond na ungetamani siku moja hata ingekuwa vyovyote iwe hivi. Zile ndoto ziliishia wapi?
Waandishi mna mambo.
Kwa sababu tumeona hata kwenye matamasha yake haumo, pengine haujawahi hata kumgusia.
No. Yaani iko hivi, nilisemaje? Kwa sababu mwandishi aliniuliza swali. Kama usingelikuwa na mahusiano, mwanaume gani, msanii gani? Nikamwambia Diamond anastahili.
Anaweza kulea familia. Anaweza yuko proud na familia yake. Yani kama ni roho wangu yuko proud sana. As you see kwenye gari, yani watu wako wengi, si hatujakodi basi lile. Sawa? Watu wako wengi, lakini nakukata nywele, anaongea basi zima, hajali yeye ni star, hajali what.
Wewe ile ndo maisha unayapenda?
Kama yuko proud na ananipenda, I like that.
Unaweza kufanya chochote. Unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya Nilo.
Of course, why not?
Kitu gani akikifanya wewe unaweza ukasema kwamba hiki sasa huyu amenikera kwa sasa hivi, au mtu akimfanyia unaweza ukagombana naye?
Mtu akimdharau naweza nikagombana naye.
Akimdharau.
Lakini kitu gani akifanya kitanikera? Kama hatokula chakula usiku.
Chakula cha aina gani?
Chakula cha usiku.
Chakula cha usiku. Kama hata kula?
Wakubwa watakuwa wamenielewa.
Kama hata kula, maana ni kila siku lazima ale.
Of course, why not?
24/7 kila siku lazima ale.
Why not?
Ase bwana Nilo, huenda tutafuatilia vizuri tuone itakuwaje. Lakini kwa tumeona amekuvalisha pete. Hiyo pete ina thamani ya shilingi ngapi kwa sasa?
Kwa sasa, kwani waga zinashuka thamani?
Huwa zinashuka na kupanda.
Kweli? Basi itakuwa na milioni 50 sasa.
Hiyo pete ni ya thamani ya kiasi gani? Kwa wewe unavyofahamu.
Wakati imechukuliwa ni milioni 40, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naiona inazidi kupanda thamani kwangu.
Milioni 40.
Yeah.
Ni madini gani?
Hii ni almasi. Yeah.
Milioni 40.
Yeah, milioni 40.
Okay. Na ni hapa hapa Tanzania au imechukuliwa nje?
Hilo sasa mngempata maskini yupo kazini, lakini kama angekuwepo angewaeleza.
Okay.
Yeah.
Biashara aliyofungua Nilo, pengine inasemekana wewe una hisa zako pale kwenye ile saluni. Ni kweli?
Sasa kwani kuna tatizo?
Wewe ndio umemfungulia?
Kwa nini nimfungulie? Mbona ana biashara nyingi tu? Hizo saluni ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunajaribu kufungua hapa pale, hapa pale, hapa pale, mradi tu tupate chakula cha kila siku.
Saluni yako ile ambayo ulikuwa umeifungua kipindi kile ilikuwa kubwa, ilikuwa ya kiume. Sasa hivi sioni ukiiposti sana. Nini, umeshaivunja au
New Million Hair Salon ipo, iko Mikocheni. Niliwaambia sana waandishi kwamba ile niliingia partnership. Kwa hiyo kwenye partnership kuna vitu fulani ambavyo vinakuwaga sometimes haviko sawa, na vitengeneza. Vikishakuwa sawa nitawapa tamko tu.
Ulikuwa na msanii mwenzio au ilikuwa ni ya kwako pekee na uliingia na partnership na nani?
Niliingia partner na sio na msanii, na kijana tu ambaye ilimshinda. Akaomba company, nikaamua tu kuingia. Lakini baada ya kuingia, familia na yenyewe ikaingilia kati, kaona labda pengine tunapata zaidi whatever, what maneno mengi na nini. Kwa kuna vitu, yeah.
Mdogo wetu tulikuwa tumemzoea, sasa hivi yuko wapi?
Nani? Holista yupo.
Na huwa una chat naye, unawasiliana naye?
Of course, why not?
Unamchukulia kama nani sasa, ya ex wako unamchukulia kama nani?
Kama nilivyomchukulia mara ya kwanza ndivyo ninavyomchukulia sasa hivi.
Unamchukulia kama ex wako?
Jamani, hii nilishaisemaga. Holista ni kijana ambaye kama mtoto wangu. Lakini kiukweli kabisa nisiwe mnafiki, Holista alifuata kwangu maarufu, ila mimi nilipata umaarufu zaidi yake. Kwa hiyo kama alinilipa, natamani kumrudishia pesa yake mara 10,000. Na one day I will. Nitarudisha.
Utamlipa.
Yes.
Kwamba alichokufanyia ni kikubwa zaidi.
Much, much, much. Amenifanya niwe big superstar. Unajua Watanzania wengi wanashindwa kuwa na shukrani, eh? Lakini pia wanashindwa kuwa wakweli. Mimi nimekuwa mkweli. Amekuja baada ya kuona umbo lake nikasema yes, Tanzania wanapenda upuuzi. Sasa huyu nikimtangaza wangu huyu na date naye kila kitu kitakuwa sawa. Na of course, I will tell.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kiki, haikuwa mapenzi.
Na nilikuwa nimesema kabisa, niliongea.
Haikuwa mapenzi kabisa. Haya sasa hivi nayo.
Yes, na hata hivyo pia, hata hivyo najuta kwa nini nimesema ilikuwa kiki. Kwa sababu kila mtu anasema oh not, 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 because nilifanya kitu like real.
Sasa haya sasa hivi unatuaminisha vipi kama ni ya kweli na kama inavyotokea hivi mama akakunyoa nywele, tunahisi ni yale yale, unahisi huyu ni mume wako kabisa au bado una uko kule kule kwenye kiki? Unatuaminisha vipi?
Haya ni ya kweli na sijui niwaambieje. Sijui hata niwaaminishe vipi.
Kwa wazazi mshaenda? Maana pete yenyewe tuliona ilivyovalishwa ilikuwa ni sehemu tu ambayo haikuwa kama ni official nyumbani au ni wapi.
Jana yenyewe tulikuwa kwa babangu. Na wiki ijayo tunakwenda Tanga kwa mama yake mzazi na baba yake mzazi. Kwa hiyo haya ni ya kweli, yani real. Na kama kuna siku tutaachana na Ali nikaja kuambieni kiki, naomba mnichape bakora.
Eh?
Kabisa. Hiyo.
Kama siku ukaachana na Ali.
Yes, ambaye ni Nero. Alafu nikaja kutangaza kwa Instagram au wherever kwa waandishi wa habari kwamba ilikuwa kiki, nichapeni bakora.
Sure.
Ali ni mpenzi kabisa.
Tutakuchapa kweli Fei.
Ali ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kama siku nitabadili hii kauli ambayo naiongea leo, nichape. Yani jiungeni tu waandishi wa habari wote.
Baada ya yule Holy Star, hapa katikati kuna jamaa naye alikuwepo bouncer fulani hivi, ni mtu wa mangumi mangumi hivi. Kwa nilizo nazo mpaka nyumbani alikuwa anafika. Vipi yule ameishia wapi? Mimi najua unamfahamu.
Unamsemea Bernard. Bernard mshikaji maskini.
Anaitwa Bernard nani?
Bernard wewe, mimi sitaki kumtaja jina lake la pili.
Bernard.
Yule sio mtu mdogo unajua.
Mimi nimemfuatilia fuatilia. Nimeona ulikuwa unamposti posti na nini na vitu kama hivyo. Yule kaka mkubwa mwenyewe ulikuwa unamuita nani? Jina fulani, jina gani? Kuna jina ulikuwa unamuita anaitwa?
Anaitwa Bernard.
Kuna jina lake lilikuwa anamuita bongo, na anamuita bouncer nini?
Sijui.
Lakini yule alikuwa anafika mpaka nyumbani.
Of course, yani nilikuwa najaribu kutengeneza mahusiano na yeye, nisiwe mnafiki. Tukashindwana kwa sababu aliwahi kunipiga kibao, nikazunguka mara tatu. Nilipokuja kukaa sawa nikasema no, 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 no. Basi.
Shida ilikuwa ni nini?
Wivu.
Ulikuwa unamuonea wivu wewe au yeye?
Yani unajua sisi watu maarufu kidogo, ukienda somewhere, ukienda kwenye eneo tu hivi utakutana na wanaume, wameongea kile, wameongea hiki, kile hiki, inakuwa sio nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwa sababu ya mambo tayari yameshaiva, pete tunaiona, ndoa lini?
Ndoa soon nafikiri. Kwa sababu ndoa za Kiislamu hazinaga mbwembwe. Na pengine tushaoana lakini yeah.
Ndoa za Kiislamu. Hatujaona hata picha unasema ushaoana.
Ingia ndani, ingia ndani. Tina. Tina, kuna mgeni yuko nje hapo, mwingize ndani.
Jamani, tupo nyumbani, kwa hiyo kuna mambo tena yanaendelea endelea na sisi tunazidi kuna, lakini bado tunaongea naye. Baada ya kukaribisha mgeni tunaendelea.